Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Paul Jefferson, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimezaliwa na baba wa kiroho ambaye anaitwa Bishop Alphonse Toya Baya. Kanisa headquarter Mother Church iko pale Shanzu, yani Mombasa, Shanzu pale area za Mkoroshoni. Hii ni branch ambayo iko kaunti ya Taita Taveta Voi, maeneo ya Kirumbi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kuna jambo la baraka ambalo nataka nikushirikishe wewe mama ambaye unanitazama, na wewe mzee, na wewe kijana, wewe Mwislamu, wewe Mkristo, yoyote yule. Nataka nikushirikishe hili jambo la baraka. Tuko hapa Kirumbi, tumefungua hii branch. Hii jambo la baraka ni kwamba naomba support yenu, support. Naomba mchango wako wewe mama, na uomba sana. Najua kutoa ni moyo, kutoa si utajiri, lakini nakuomba sana, na kuomba kwa huruma zake Mungu wa mbinguni, na kuomba uwe wewe ni Mwislamu, uwe umeokoka, uwe hujaokoka, na kuomba sana, naomba mchango wako. Katika haya maeneo vile unayaona, hili jengo letu linahitaji miti. Tunahitaji miti na mabati tuweze kupanua hapa mahali vile ambavyo unapaona. Tunahitaji miti na mabati ili tuweze kupanua hapa. Kwa hivyo nakuomba sana mchango wako, iwe ni shilingi 10, iwe ni shilingi 20, iwe ni 100, iwe ni 50, naiomba sana tafadhali. Na kama unaweza kufika hapa kanisani kwetu, karibu. Nimesema mtu yeyote yule, uwe ni Mkristo, uwe ni Mwislamu, uwe ni nani, mtu yeyote yule, kumjengea Mungu kuna baraka. Kumjengea Mungu kuna baraka sana. Ndio unaona kwamba mzungu anaweza kuja Kenya akachukua kama watoto 10 akawasomesha, akawalipia nyumba ama akawajengea, na kule kule kwa yule mzungu pengine ni mtu tu anafagia barabara. Lakini kwa nini Mungu ameachilia ongezeko kwao? Si ma devil worshiper kama sisi tunavyosema, si wachawi kama sisi tunavyosema, kwa sababu ya kutoa. Kwa sababu ya kutoa. Mungu anasema ni heri mtu atoae kuliko mtu apokeae. Kwa hivyo nakushirikisha hili jambo la baraka. Wewe uwe ni Mwislamu, uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe ni Mkatoliki, uwe ni MSDA, uwe ni MSK, uwe ni Mpefa, yeyote yule, nakuomba sana. Naomba mchango wako. Naomba mchango wako sana sana, naomba mchango wako. Najua kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hivyo naomba mchango wako sana na Mungu atakubariki. Natamani tununue miti hapa, natamani ninunue mabati, natamani tumjengee Mungu, tujenge hekalu la Mungu, tujenge nyumba ya Mungu. Natamani. Kwa hivyo mchango wako naomba sana, na Mungu wa mbinguni naamini hata kuacha uwe kawaida, atakubariki. Namba ya simu ni 07 94 57 38 88. Tarudia tena, kuna namba nimekosea hapo. Namba ya simu ni 07 94 57 34 34 88. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna namba hapo kwa skrini yako, hiyo namba unaiona hapo kwa skrini yako, kwa hiyo runinga yako ama kwa hiyo simu yako, namba ni hiyo. Hiyo ndo namba ambayo naomba kama unaweza kuja nipigie simu, nitakudirect, nitakutumia direction, utafika hapa uje uone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba mchango wako, naomba msaada wako sana, na uomba kwa jina kuu la Yesu Kristo tu support. Mungu awabariki wale ambao wametusupport mpaka mahali tumefika. Mungu awabariki sana. Yeyote yule aliyetoa support yake mpaka mahali tulipo, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo popote ulipo mpendwa, wewe ni mama, wewe ni kijana, wewe ni mzee, wewe ni binti, wewe ni mtoto, kama unaweza kutusupport, tusupport. Naomba mchango wako kwa ajili ya hii ministry, kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Kanisa haijengwi na mtu mmoja. Kanisa, nyumba ya Mungu haijengwi na mtu mmoja, inajengwa na watu wengi. Kwa hivyo nimelileta hili jambo sote dunia nzima, watu wote katika dunia nzima, ama watu wote katika taifa la Kenya. Tusapoti kazi ya Mungu na iende mbele. Naamini hata kesho mtoto wako anaweza kuwa mchungaji hapa, mtoto wako anaweza kuabudu hapa. Hilo ndio jambo pia naliamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko Uingereza, unaweza kuwa uko Tanzania, unaweza kuwa uko kaunti nyingine huko katika kaunti ya Taita Taveta. Lakini Mungu anaweza fanya maajabu kuona umehama uko mahali ambapo tulipo.
na ukashiriki hapa, ukaabudu hapa. Kwa hivyo nakuomba sana, nakuomba sana, naomba sana mchango wako wewe mama, unisaidie mchango wako tuweze kulijenga kanisa la Mungu. Kama unaweza kuja mwenyewe, pengine ukaja na material zako, mpigie simu, nitakupatia direction, utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shida ya njia, ni barabara tu mpaka kanisani vizuri, unafika vizuri mpaka kanisani. Kama unaweza kuja pia kuona mazingira na maeneo vile yalivyo, na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Katika runinga yako unaviona vile kuko, na katika simu yako si unaona vile kuko. Hivi ndivyo kulivyo. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Lakini mchango wako ninauomba sana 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 sana. Uko pale Saudi Arabia, uko pale Qatar, uko pale nchi yoyote, yani kama umeipata ujumbe huu, nisaidie kushare kwa ndugu yako ama kwa rafiki yako tafadhali. Kama mnaweza kushare video za kuchekesha za watu ambazo zimpi sifa na utukufu Mungu, kama mnaweza kusaidiana kushare comedy, basi nakuomba share hii video tafadhali, share hii video, share hii video kwa mtu yeyote yule, awe ameokoka na awe haja, hata kama huyo mtu hata respond, lakini share hii video. Naamini hata wewe kama una mchango, naamini yule ambaye ataiona hii video atatusaidia kwa mchango. Kwa hivyo nakuomba nisaidie kushare hii video, nisaidie, awe ni ndugu yako, ni rafiki yako, hata kwa mtu ambaye utamjua. Pale WhatsApp, share kwa wale watu wako wako pale WhatsApp. Pale Facebook, share kwa wale watu wako pale Facebook. Uko pale Instagram, nisaidie kushare kwa wale watu wako pale Instagram. Uko yani kwa platform yoyote tu ya mtandao, kama uko pale, nisaidie kushare hii video ili watu wakaweze kujitolea na kuweza kutupatia mchango wa kujenga nyumba ya Mungu. Ukifanya hiyo pia kushare, nitakuwa pia umetusaidia na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina naitwa Mchungaji Paul Jefferson, nampenda Mungu na namshukuru sana Yesu. Mahali amenitoa mimi peke yangu na yeye ndo ninajua, na wale ambao wamenizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema kwamba nilizaliwa katika kizazi cha watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo nilikuwa kunayafanya kushinda hata yale ambayo unayafanya, lakini kwa sehemu ya pili kuna ushuhuda hapo na kushuhudia kile ambacho kilinifanya mpaka nikaokoka. Kuna sehemu ya pili, kuna ushuhuda hapo. Ni kitu gani ambacho kilifanya nikaokoka? Kwa hivyo usikose kufuatilia, usikose kulike, usikose kucomment na usikose kushare. Channel yetu ya YouTube inaitwa Light of Salvation, Light of Salvation. Kwa hivyo kama nilikutumia link pia subscribe pale, subscribe pale, subscribe pale, share na ulike na comment. Mungu wa mbinguni akubariki. Nakupenda sana, nakupenda sana. Mungu akuinue na Mungu akutakase. Ulivyotazama hii video, Mungu wa mbinguni akubariki. Natabiri ongezeko katika anga yako. Kuna watu ambao walitamka mabaya juu ya anga yako, lakini kwa jina la Yesu Kristo naachilia damu takatifu, damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema. Damu ya Yesu inanena kufunguliwa, inanena kutakasa. Haijalishi mamako, nyanyako, haijalishi wachawi na waganga walisema nini katika anga yako. Ninatabiri damu ya Yesu Kristo peke yake, maana ndio inanena mema. Ianze kunena mema katika afya yako, inene mema kwa biashara yako, inene mema kwa kazi yako, inene mema kwa familia yako, inene mema kwa watoto wako, inene mema uingiapo utokapo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Damu ya Yesu peke yake. Damu nyingi ziko katika chini ya jua hili. Kuna damu za kuku, damu za paka, kuna damu za wanadamu, kuna damu nyingi sana, lakini kuna damu moja peke yake naamini inanena mema pale msalabani. Ni damu ya Yesu Kristo inayotiririka mpaka hivi leo. Damu hii ya Yesu nimeiachilia katika anga yako. Inene mema juu ya biashara, inene mema juu ya ushindi, inene mema juu ya kuinuliwa, inene mema juu ya kuimarishwa katika maisha, inene mema juu ya kuboreshwa katika maisha, inene mema juu ya ongezeko. Kile ambacho hauna katika maisha ukipokee katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo unalihitaji ulipokee katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikufanya ukafunga miaka mingi, umelala makanisani, pokea kwa damu ya Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Esther walivyopokea ukombozi na wewe upokee. Kama vile Naaman alivyopokea utakaso wa uzima na wewe upokee. Kama vile Daudi alivyopokea utakaso wa ufalme na wewe upokee kwa jina la Yesu. Upokee katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema. Inene mema uingiapo, inene mema utokapo, inene mema ofisini, inene mema katika kibarua chako cha mjengo, inene mema kwa ndoa yako, popote na chochote unachokifanya, damu ya Yesu Kristo inene mema.
Mungu akubariki na Mungu akutakase katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Thank you, thank you, thank you. God bless you so much. God bless you.